Alokuambia naye ameambiwa. Salamu kitu muhimu lakini sio deni. Mtazamaji wa Mastaz TV, huko na mimi Tunza Amos on mic. Na leo nimeamua kufunga mwaka na wewe kihivi. Nataka nikujuze leo kazi tunazozifanya, tulianza mwaka gani na tunaendeleaje kwenye kazi. Leo nitakuletea wasanii wetu wanaofanya vizuri kwa majira au kwa mazingira ya hapa kwetu mnapaelewa, na ni nyimbo ipi ilimtoa na ni nyimbo ipi inaenda vizuri kwenye akaunti yake. Leo nitakujuza. Nikusihi tu ukae hapo hapo ulipo ili unisikilize vizuri, nipe sikio na unipe macho ili tuendeleshane vizuri kwenye hizi kazi bwana. Itakubidi usubscribe, like, comment na kushare. Nitasisitiza sana kwenye swala la comment. Comment jambo muhimu sana. Comment itanifanya mimi ni focus zaidi. Comment itanifanya mimi nitoke hapa nilipo na nijue namna gani vipi ya kujipanga kwa namna tena. So nikuletee kikaratasi tu hapa moja kwa moja. Msanii wa kwanza kabisa aliyefungua akaunti yake mapema zaidi hapa kambini Nyarugusu alikuwa ni Dikireli. Alifungua akaunti yake Novemba 10, 20, 18. Huyo ndo alikuwa msanii wa kwanza kufungua akaunti kwa hapa kwetu. Wa pili alikuwa ni Nyagoman ambaye alifungua ilikuwa ni Januari ya 19 tarehe mwaka wa 2020. Watatu alikuwa ni Folo Bugatti ambaye alifungua akaunti naye ilikuwa ni Januari ya mwaka wa 2023. Wa nne Dogo Zuu alifungua akaunti yake ilikuwa Oktoba 30 mwaka wa 2022. Na Kizoboi naye alifungua ilikuwa ni Aprili tarehe 3 mwaka wa 2020. Pia hapo kuna msanii mwingine ambaye tuseme ni wa hapa kwetu, ni chimbuko letu, lakini akaunti yake ina miaka miwili sasa. Huyo ni Dogo Founder TZ, naye pia anafanya vizuri. Tunaenda kwa nyimbo ambazo zilitoka kabisa na zinaenda viral kwao. Kuna wimbo wa It's My Time, ni wimbo wa Nyagoman ambao ulienda viral, sasa hivi una K 406 viewers. Pia kuna wimbo wa Dikiril ambao ni Bonane na yenyewe ina K 55. Pia kuna wimbo wa Kizoboi ambao nao ulikimbia kabisa, ni wimbo wa Maadui ambao sasa hivi una K 47. Na Dogo Zuu pia na yeye alijitahidi, alifanya vizuri kwenye wimbo wake wa Huruma. Sasa hivi Huruma ina viewers K 194. Folo Bugatti naye alikimbia sasa hivi kwa wimbo wake wa Wambwelwa, kama Wambwelwa ni kibembe hicho mimi sijakisomea. Wambwelwa ulikimbia sasa hivi una K 117. Hao ni wasanii ambao walifanya vizuri, walijitahidi, walipambania akaunti zao na sasa hivi akaunti zao zinakimbia kabisa, zinakimbia na ziko kwenye mwendo mzuri. Tuzidi kuwasupport, tuzidi kucomment wanapofanya makosa, tu tunawashauri, tu tunawaambia ili wapate kufanya kwa juhudi zaidi na zaidi. Pia hapo hapo kuna kolabo ambazo zilienda, ni kolabo nzuri ambazo zilifanywa na wasanii wa hapa kwetu na zenyewe zina viewers nzuri kabisa huko mjini YouTube. Kolabo ambazo zilifanyika, kuna kolabo ya Diki na Nyagoman ya Mbembe nayo ilikimbia sasa hivi ina viewers 192K. Nyagomani na Follow Anklame nayo ilikimbia pia ina viewers 182K. Kizoboi na Gaspar. Gaspar ni msanii hapa kwetu lakini sasa hivi anasemea kwenye mazingira ya uko mambali. Gaspar na Kizoboi walipiga Maadui, sasa hivi na yenyewe ina K 329K. Pia kuna Kizoboi na Sadaka Lori ambao walikimbizana kabisa kwenye kolabo. Ilikuwa ni kolabo nzuri sana maana alifanya na jirani. Hiyo kolabo na yenyewe ilikimbia, sasa hivi ina 471K.
Pia kuna Dogo Zuu na Janja Nesto, malkia wa mziki hatujamsahau, yuko vizuri anakimbizana na yeye pia. Hii kolabo yake na Janja Nesto ina K92. Hawa ni wasanii ambao wako mazingira ya hapa kwetu, wanashirikiana, wanakuwa na kazi wanazozifanya kwa pamoja na pia wanafanya vizuri, wanakimbizana, wanafanya mchaka mchaka kwenye kujitafuta. Tusikose kuwa na support vijana wetu, tusikose kuwa tunawapa nguvu, tunawapa moyo na tunawahimiza katika kazi yao. Maisha kila mtu aliumbiwa na kila atakachokipata kwacho. Kama wewe ni mfanyabiashara, jua kufocus na biashara yako, jua kutengeneza uteja wako, jua kufunga mauzo yako. Kama mimi ni mwimbaji, nishauri nijue namna gani nitaimba na namna gani nitawashawishi watu wapate kunifuatilia. Kama mimi ni mwigizaji pia, nipambane namna gani vipi nitakuwa naweka vionjo kwenye uigizaji wangu ili watu wapate kuwa nanifuatilia. Mtazamaji wa Mastaz TV, hiki hapa nilichokileta kwako ni kazi ya mwaka au miaka miwili iliyopita hapo nyuma na sasa hivi, ndio maana nitaka nikuoneshe ni kazi gani wanayoifanya wasanii wetu hapa tulipo. Nikusihi tena na tena kwamba usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Comment kitu muhimu sana kwangu. Bye bye.